Mheshimiwa Waziri, nataka nisimalize muda wako, najua hotuba yako itasheheni mambo mengi. Nikuombe kabla ya kunyanyua, kwa sababu umeianzisha task force au kamati. Hii kamati kazi yake ikitakavyokupendeza kama mwenyekiti alivyoomba, inaweza ikawa pia ikasomeka kuharakisha na kuhakikisha. Inaweza ikaongezeka neno hilo, kwa sababu pia ninajua una hekima kubwa kwa nini uliweka neno harakisha, kwa sababu umeona kuna baadhi ya mambo yanachelewa. Kwa hiyo inaweza lisiondoke ikawa harakisha na kuhakikisha, yakawa yote kwa pamoja pale, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hiyo ni kwa jinsi itakavyokupendeza Mheshimiwa Waziri. Mimi kama mshauri wako nimeona nichomekee na kuweza kuzungumza hilo. Sasa kabla ya kuendelea mbele na kukaribisha Mheshimiwa Waziri ili uweze kutoa hotuba yako, nikuombe, tunao ile kamati yetu task force ambayo wewe umeiunda na ina wajumbe 11 lakini na mwenyekiti. Nikuombe kwa ridhaa yako, kabla ya kuizindua kamati hii, utaizindua kwa mwenyekiti kuja hapa na kumkabidhi ile ambayo tunaita kwa Kiingereza na TOR. TOR ambazo zinawaongoza wao watafanyaje kazi. Lakini ndani ya hilo kabrasha utakalompa kuna maelekezo yako ya awali ambayo tayari wanatakiwa waanze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nitamwomba wale wajumbe wengine watasimama, halafu mwenyekiti atakuja hapa, mwenyekiti Mheshimiwa Waziri atamkabidhi ile kabrasha ikiwa ni ishara ya kuzindua ile kamati. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri, itakapokupendeza unaweza ukatumia dakika zako utakazozipenda, dakika chache, ingawa wenyekiti wawili wameongea, lakini wajumbe wengine wanaweza akawa wana mawili matatu ya kuchangia kutokana na muda wako. Utawapa nafasi waweze kuzungumza mengine ili tuweze kuboresha yale ambayo ni maoni yao wanayoleta. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako nitarejea sasa tena nikukaribishe sasa wewe kwa sababu ya uendelee na hotuba yako, lakini kwa sasa nikukaribishe uzindue, halafu uendeleze huo mjadala, halafu nitarudi kukaribisha. Mheshimiwa Waziri, naomba uridhie nafasi hiyo tuifanye. Mwenyekiti, naomba usogee na wajumbe wale wale task force waweze kusimama. Karibu sana.
Ya nyuma vizuri. Asante sana, tunashukuru. Sasa mnaweza kurejea kwenye eneo lenu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Waziri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.